Uko sawa? Hapa Kayole mnasemaje? Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Githinji, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Haya, watu ya Kayole, Riggy G mwenyewe amefika hapa kuja kusalimia nyinyi. Nilikuwa nimekuja kanisa nikasema nisalimie nyinyi. Mimi najua vijana mumeteseka, hamuna kibarua, hamuna kazi, ushuru ndio huo, nyumba kulipa ni shida, kuhangaishwa na polisi ni shida. Harambee! Harambee! Watu ya Kayole, muko tayari kwa mabadiliko? Muko tayari? Wangapi unataka Kasongo aende nyumbani? Mimi nasikia wakisema ati watu ya Kanairo ati muko nyuma ya Kasongo. Muko nyuma ya Kasongo? Muko nyuma yake? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tuko hapo, tumeungana na Kalonzo Musyoka, tumeungana na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua na mimi Riggy G, si ndio? Na tumesema tutatoa kiongozi mmoja wa kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Wakiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura? Wakiamua ni Natembeya mtampigia kura? Wakiamua ni Martha Karua mtampigia ni kura? Na wakiamua ni Riggy G? Wakiamua ni Riggy G? Kwanza wakisema ni mimi, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuimbiwa, nitamtorosha kabisa, si ndio? Harambee! Harambee! Mimi nimesema tuko na chama yetu ya DCP, mnaijua? Mnajua DCP? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Mimi naomba mnichagulie mjumbe wa hapa kwa chama cha DCP. Mtakubali? Tunataka MCA wa hapa wa chama cha DCP. Mumekubali? Mumekubali? Mimi naomba vijana, Jezi mpo? Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi ba Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Na huyu Kasongo hawezi enda nyumbani bila kitambulisho na kuchukua kura. Gen Z mumekata kura? Mumekata kura Gen Z? Mimi nataka mkate kura Gen Z. Na mimi nataka niseme mambo ya kuchukuliwa kwa jeshi, mambo ya kuchukuliwa kwa jeshi nikiunda serikali itafanywa katika kila sub county hapa jijini Nairobi. Mambo ya kuchukuliwa polisi itafanywa kwa kila sub county, na hatutaki watu wetu waambiwe watu warudi pahali walizaliwa. Nyinyi ni wakaaji wa Nairobi, mtachukuliwa jeshi, mtachukuliwa polisi mkiwa hapa jijini Nairobi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu ya one term. One term. One term. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Huyu Kasongo anasema ati sisi hatuna sera. Tunamwambia sera yetu ni one term for now. Ndio Kenya ikuwe sawa, lazima uende nyumbani. Tumesema candidate wetu for now ni Ruto must go, kwa sababu huyu mtu ametubeba ufala. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amepora mali ya Kenya? Githinji aende nyumbani asiende?
Githinji aende nyumbani asiende? Harambee! Harambee! Wewe vijana wacha, wacha. Wewe vijana tulia hapo. Tulia hapo vijana. Haya, niko na mjumbe wa hapa Embakasi Central, anaitwa Mheshimiwa Mejja Donk. Hapana umiza hiyo kijana wewe. Wachana na hiyo mtoto wewe, wewe. Wewe wacha hiyo mtoto. Wacha hiyo mtoto. Haya, Mheshimiwa Mejja Donk, pigia makofi. Patia microphone hapo. Wapi second microphone? Wewe microphone iko wapi hii nyingine? Harambee! Mejja Donk anatosha hatoshi? Aendelee asiendelee? Anatosha hatoshi? Wewe wapi microphone hiyo ingine?
Wana Embakasi Central hoye! Wana Embakasi Central hoye! Mumefurahi? Mumefurahi? Mumefurahi kuona Riggy G hapa? Riggy G amekuja, tulikuwa kanisa hapa na tumesema tupite tukisalimia youth na wamama na wazee wa Embakasi Central. Tunamkaribisha ama hatumkaribishi? Tunamkaribisha ama hatumkaribishi? Wenye tunamkaribisha nione kwa mkono. Wenye tunakaribisha Riggy G nione kwa mkono. Kwa mkono wenye tunamkaribisha. Asanti. Your Excellency, hapa ni Embakasi Central na hapa Embakasi Central ni wapenda amani. Hapa kwetu wakati unaona hawa vijana, vijana wengi ni kukosa, wamekosa boka kwa sababu ile kazi yao ile tuliwa promise wakati wa kufanya campaign, Kasongo aliiba pesa yote. Sasa vijana wetu wako kwa mawe. Na mimi Bwana Riggy G nakuomba, sisi tunajua kuna ile muungano mnatengeneza. Kuna hii muungano yako ya DCP, ya Kalonzo Musyoka, ya Eugene Wamalwa yanatembea. Sisi tunawaomba mkae pamoja, tushikilie nyinyi vizuri na tuhakikishe 2027 huyu Kasongo tumepeleka nyumbani. Watu wa Embakasi Central oye! Watu wa Embakasi Central oye! Mimi nataka nikuambie Bwana Riggy G, wakati tulitengeneza hii serikali, Kasongo alikuja kwa ile shule yetu mpya pale, akakuja akasema ati hiyo kiwanja atatupatia tujenge TVET. Kutoka hiyo siku, na ni miaka 3 inaisha, hiyo kiwanja bado hatujapewa. Na wakati tunafanya uchunguzi ni kwa sababu wanataka kuiba hiyo kiwanja. Na sisi tunataka kusema wana Embakasi Central hawataki shamba yao ya umma iibiwe. Na tunakuomba kwa sababu hatutakubali ijengwe. Hii siku ikifika ya 2027 tukitengeneza serikali, uhakikishe hiyo shamba imerudi kwa wananchi na tutaijenga TVET hapo, ndio hawa vijana wetu wakuwe wamekaa namna mzuri. Ya mwisho, Gen Z hoi, vijana hoi, mko namna gani vijana? Mimi tafadhali, tafadhali, vijana hoi, mimi nawaomba 2027 saa hii ndio kura inarejestiwa. Ile kitu nasema watu wakae chini, alafu tufanye nini? Tutengeneze kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana watu wa Embakasi. Embakasi hoye! Kayole hoye! Nimeshukuru sana. Mnataka nikuje kutembea tena?